Usiolombia asubuhi wavuka tu shasha wawekimbilia shuraki ndio kabla kani matokeo ka bahati mbaya, lazima kakwamkaribishire Mulungu, lakini katika ija hali pia Mulungu avekunda kuzigana irumiro zako zhoko vala, si kwamba kukamkaribisha ama kabonya vala jitokee zamene zhinatokee, lazima kakwamkaribisha. Sa uhu bwana ndo dekaribisha mundu wa Mulungu vyendaye, na kipindi wamkaribisha vyendaye isoka zhandeshika shikakuka, zhandeshikakuka, lakini mzigane matokeo ga baada ya isoka kukuka na gemkaribisha Mulungu katika ijakazi wendebonya ama ichakalo msindenda. Basi nazira kwamba isoka zhikakolomoka zhikangia machini. Kulingana na ija elimu ya kodukodu nayo ndineri tu ya physics china iro rimrose chuma kuneng'ena machini ama eko lugha itumika na ilagho hiyo, sio masi, sio na gravity, sio na ki vuvulapo vitumika katika physics. Chuma cheka chilemere na chuma echiko chilemere ndechidima chifloti machini. Hata takongerera deka na glass ibonya experiment ya kichiko cha chai na glasi ya machi ama na njagi ichuye machi na kichiko cha chai ni chikitini. Kichiko cha chai chepuriswa na chuma na machi dachora njagi ndazi isha kichiko ndechidima chifloti machini mloli amanteni kachikuma machini chaveneng'ena. Amen. Lakini angu mdumiki wa Mulungu amba badumiki wa Mulungu vemkaribishirege mundu wa Mulungu uwo sindee mrepresenti Mulungu ugo wakati na vikaka kwamba vekanya na Mulungu katika ija kazi. Faida ya mkaribisha Mulungu ni kwamba vikamuhoria mdumiki wa Mulungu kwamba chuma ama isoka janeng'ena. Vendamuhoria kwamba isoka janeng'ena, vikakotelwa ni mdumiki wa Mulungu ni hao janeng'enera. Basi uhu mndu kajiloda janeng'enera aha. Basi uja mdumiki wa Mulungu ukachikanya kijiti cha mudi na ukachikumba anyaje wazera isoka janeng'enera ukachimotoya aje. Akakibonyekie ni sayansi ya Mulungu. Bwana Yesu Kristo. Ukumba kijiti anyaje isoka janeng'enera na isoka jikashoka jikaelea machini. Bwana Yesu Kristo. Sayansi ya Mulungu. Faida ya mkaribisha Mulungu kazi rako rorose andu kokose kwavenda kumkaribisha Mulungu. Na ngera ava vandu visekoge vamkaribisha umndu wa Mulungu kwendanya nao, basi simanya ngera jisoka vijifunyanaki, maana vedekanya na Mulungu katika ija kazi, vedekanya na Mulungu katika ija safari. Amen. Basi vakundwa, ilagho zha mbiri, hebu jikufundishe kumkaribisha Mulungu andu kokose kazi ya yose ilagho zhose kwavefikiria kubonya, mkaribishe Mulungu kuchavona kikirisia mazari shaka bahari kurie ila angu kukanya na Mulungu kwa mkaribishirege katika iyo safari, katika iyo kazi, katika iyo ilagho msinishifikiria kubonya. Shetani wenda ulombe rusa urede mazara yake katikati kumkumbushira Mulungu. Mulungu nakulombie asubuhi nabezoya isafari, nabezoya ikazi, ushetani wavekunda urede chikipingamizi wafuma hao na unabona kazi ya Mungu rikibonyeka. Bwana Yesu Kristo. Jakavi ni kwamba kukakabonya ilagho kukaye na uhakika. Kwakaya na shida, manya kamili ni shida ki yavekusumbua, manya ni ilagho ki javekusumbua, niki kwakaya nacho chavekusumbua.
Kusumbua shida yeko hao? Navyoghora huku kwa sababu yedefika kwamba usha mundu wakotelwa ni hao zhaneng'enera. Amen.
Amen.
Ni hao isoka zhaneng'enera. Loge kutapatapa, zhafuma ghonuku, nacha kuonekana mwili, siboni ni hao zhaneng'enera. Osimama na ukagora, anya. Anya aha, niko zhaneng'enera. Amen.
Amen.
Na ngeri wanaweza kutapatapa, simanyire ni hao zhaneng'enera, nacha kuwa nabaki na mwili, simanyire zhaneng'enera hao. Ndo netesekia. Maana hata mno Mulungu moni wadatambwa tani. Uhu muujiza gwa Mulungu ni kumbia hao. Ni jibu kwabelomba Mulungu, kokunda school fees, kwabelomba Mulungu, kokunda swiki, kwabelomba nchongo, kwabebonya, yani, kwazha malagho, hose kilomba Mulungu. Sasa, shida yako kamili yeko hao? Ni chongo chabekuja, kwavodwa ni homa, yani, kwangia malombi, kwalomba kila kilambo, yani kila ilagho kwashitaja. Mulungu wabekutesia kwa ilagho. Shida kamili ni kii? Amen.
Amen.
Kwa hivyo, Mulungu wabekunda kunifundisha ituku zha dimei kwamba dikaiye na uhakika kwa kilambo. Ita nasi shikoni dasimama, dabelomba, dabelomba Mulungu tufungue njia, emeri ya loni, desimama dehora kwamba Mulungu, kwabona loni zhine bidi zhishira chongo. Zhaka, yani ngitaja na zho malagho kwabekunda, Mulungu kubonyere kamili. Na Mulungu udabonya. Bwana Jesu kasu.
Kasu.
Sekekaya sauti ya mwandu ngaji sena mboni Mulungu no buhoma. Wakotelwa ni bwana kwabekunda kuhoresha. Bana uhore he, nekunda kuhoresha, wazoea. Abandu babeza kananibiaga, neka ndibenyi, bandu bachara, benibia, kwabekunda kuhoresha. Sina Mulungu he, nabekunda kuhoresha. Sasa Jesu wakati amukuhi no buhoma, wama bwana wekunda kuhoresha, ndio maana ucheketi anibeni, wacha nimuhoreshe. Bwana Jesu kasu.
Kasu.
Dikaiye na uhakika wa malagho. Dikaiye na uhakika wa kilambo. Nabekunda A, nabekunda B, nabekunda C. Bwana nibonyere ishi, kunibonyere ishi, kunibonyere ishi. Amen.
Amen.
Shimu ni kwamba nabekufundisha kuidia kwa ishi ilagho ni kukaiya na irumirio. Uhu bwana udeka na irumirio kwamba amubikanye na mdumiki wa Mulungu, amurepresent Mulungu, amuwakilisha Mulungu aho. Na ndo muoni mundu bezereloge kwamba uhu mundu mukakunda kilambo chochose kuidia kwako, basi muhorenyi uhu mundu wabeniwakilisha. Basi vikakaya na irumirio na uhu mundu, Elisha naye ukamuhoria kwamba chuma isoka zha bandu zhaneng'ena machi, na zhaneng'enera a. Ukarumiria kwamba ukamuhoria, basi izho isoka zhidapatikana. Na loli wenda muhoria kwamba isoka zha bandu zhaneng'ena machi, na zhaneng'enera aha, basi mdumiki wa Mulungu ukavusa iyo nafasi esimama kwa Mulungu na esimama kwa nafasi ya Mulungu, ukamutesia izho isoka zhikafuma na ukazerwa zhisho isoka zha bandu. Bwana Jesu kasu.
Kasu.
Basi bakundwa, imeghani ihi, dendelie kurumiria Mulungu, dikaye na irumirio kwa Bwana, dikaye bandu bemkaribisha Mulungu ngelo yoyosi. Na bekunda kwenda kilambo chochose na bebonya, dendelie kumkaribisha Mulungu. Dekogeye pia wakati wa imbiri wa Musa, nabekunda dendelie kufundisha kwamba koko umuhimu kuendelea kumkaribisha Mulungu. Musa wadumwa ni Mulungu moni wende funya wana wa Israeli. Ela ukenda ukavika andu na ukazira Mulungu, Bwana, kama nisendanyala na kumoni, siendi. Amen. Musa omanyirege ngasu ekanya na Mulungu. Omanyirege ngasu edambanya na Mulungu. Mushigharo wake ituku zha dimei, manya ngasu edambanya na Mulungu.
Ilagho zhako zhose kwavizhibonya. Nimanye ngasu eselale na Mulungu kwa ilagho zhako zhose na vezhibonya. Pia ngelo vanugi wa Bwana Jesu vikisafiri vikiruvuka kimonu cha ndiva, angu vekanyege na Jesu, bahari yaenda ikachafuka, na vemanyirege kwamba vekanye na Mulungu andenyi ishuoni. Uko ulale vikamuzira Bwana davyatota. Jesu odekananige na Mulungu, ukavuka, ukanyamirisha kilemba. Icha kiremba ukachinyamirisha. Ni angu katika izha safari, katika izha ishuo zheruvuka kimonu, Jesu okoge andenyi kwa izha ishuo. Kwa hivyo mwandu wako mao apa baba, manya kumkaribisha Mulungu katika ilagho zhose. Manya kukaiya na irumirio kwa izho zhose, kurumiria Mulungu. Na kumanye kukaiya na uhakika wa ilagho. Bwana Jesu kasu. Na hose basi Mulungu uchakutesia, uchanitesia, na safari hii seshikoni iko ikurie yachura vikwazo. Basi dendelee kumkaribisha Mulungu, maana vikwazo vekwaye ni kila andu, na ni suti viche kwa wakati waro, na evichaga nekanye na Mulungu, kukanye na Mulungu komghoria tu. Bwana nazo hii safari, nikaribishirege, nekughoriege. Zighana shetani alomba ruhusa, simama kumoni nikubone. Bwana Jesu kasu.
Kasu.
Ilombe. Apa Mulungu, nakuvira chamcha, ndakukasa kipindi ichi. Kwanifundisha kwamba nendelee kukaribisha kwa maza redu rose niribonyaga, kazi redu rose niribonyaga, nikaye na kumoni, nikaye na uhakika na nikaye na irumirio eigo yako kwamba nikuna ilagho zhingine zhizama. Ndalomba Bwana kuditesia, kuendelee kunifundisha ahu Bwana, nifwane kile ufundishe kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.